Bene kinge wane. Raha yako. Nasibi wa bona bibi nasibi wa bona nozuya
Maezi Bwana
Tata wane. Kinge. Awabye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Sasa vijana wote ndio wanakaa huko.
Kata, kata kona.
Toya gauche.
Kata, kata kona.
Toya gauche.
Line in. Radio. Bluetooth mode. Bluetooth connecting. Please wait.
Bwana asifiwe tena.
Bluetooth connected.
Aliye kimya, tunaanza ibada letu la kumsindikiza ndugu yetu aliyetuacha. Tunaomba kwa mwimbishaji tolee wimbo moja. Karibu kwa wimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Fungue ukurasa 40 katika kitabu chetu cha nyimbo 41. Ingia 41. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu
Kusifu, tunakushukuru muumba wa mbingu na dunia, Baba mwenye enzi kuu, Yehova. Tunasema tena asante kwa pamoja nasi mahali hapa. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu kushuka hapa na kuteketeza yote yasiyokupendeza, ili ibada hii tutakapofanya hapa iingie ndani ya mioyo ya kila mmoja apate kutafuta wewe muumba wake. Asante, ninaamini utafanya yote kama mapenzi yako kupitia jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bwana atukuzwe. Na baada ya hapa tunakaribisha familia kwa kutoa hotuba. Karibu familia.
Twende na wimbo wa 39. Nena nami Bwana Yesu, nami na watu ninene kwa ulivyo nitafuta, nitafute na wengine, niongoze Bwana Yesu, niwe kiongozi tena, nilishe na niwalishe wenye njaa yako mana. Unistareheshe Bwana, niseme ya kuwatunza wahitaji yo kwa neno pindi ziki ikikaza. Niongoze Bwana Yesu, niwe kiongozi tena, nilishe na niwalishe wenye njaa yako mana. Nijalize ujavyo, hata nijawe na wewe, kwa mawazo na maneno na kazi, sifa upewe. Niongoze Bwana Yesu, niwe kiongozi tena, nilishe na niwalishe wenye njaa yako mana. Nitume nisiyefaa, upendavyo upendapo, raha yako niione, kwa enzi Bwana ujapo. Niongoze Bwana Yesu, niwe kiongozi tena, nilishe na niwalishe wenye njaa yako mana.
Bwana atukuzwe. Brother, fafanua.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kupata nafasi kama na hii Ili tuje tutoe jinsi gani wenzetu wa Kristu wanavyotangulia kubeba msalaba, na sisi ambao ni Wakristu pia, kwa nini tunashindwa kubeba msalaba ambao kila mwanadamu anaishi katika Ukristo anatambua ya kwamba yeyote anayekufa akifariki akienda malaloni kuzikwa lazima apelekwe msalaba kama Wakristo wanavyofanya. Sasa nyie kama Wakristo kwa nini hamfanye hivyo? Ni kweli tulijua ya kwamba kila mwanadamu aliyemwamini Yesu Kristo alikuja kukombolewa na Yesu Kristo kupitia msalaba, kupitia damu yake iliyomwagika pale msalabani. Maandiko yetu sisi yanatuambia kwamba hakuna awezaye kumbebea mtu mwingine msalaba tofauti aliyebeba msalaba wa watu wote duniani ni Yesu peke yake. Wakati alipokuja msalabani akatundikwa, alizarauliwa, akapigwa, wakamchoma mikuki, damu zikavuja, maji yakadondoka. Ni pale sisi ambao tumekwenda kukombolewa kupitia damu ya Yesu Kristo, na ndipo pale tulipopata ule uzima wa milele. Sasa kwa siku ya leo, kwa nini nyie ambao mmekwenda kukombolewa na msalaba, kwa nini mbebe msalaba? Tuamini ya kwamba msalaba Yesu Kristo alikwisha kutubebea sisi. Anachokuambia ni kwamba uchuke wa kwako wewe uje kwake wewe ambao bado haujamjua Yesu Kristo. Chukua msalaba wako jituke mwenyewe, uje kwake na yeye atakwenda kukupumzisha. Msalaba ni kitu gani? Msalaba ni zile dhambi sisi ambazo tumekwenda kujitwisha, zile dhambi ambazo umekwenda kujiwekea wewe, ambazo zimekufunika maisha yako ya mwili, yanakudanganya katika dunia hii. Ndio msalaba ambao Yesu anakuambia ya kwamba ulete kwangu mimi nami nitakwenda kukupumzisha. Lakini kama unajua ya kwamba bado kwenye msalaba unataka kumpelekea ndugu Shara hivi ametuacha, eti kwamba sisi Shara amekufa tumpelekee msalaba mgongoni, unajidanganya bure ndugu yangu. Chukua hatua wewe mwenyewe ubeba msalaba wako, mpelekea Yesu, anakwenda kukutisha dhambi zako. Soma kitabu cha Luka.
Ngapi?
Soma Luka 16, Mathayo 16 mstari wa 24. Tuangalie jinsi gani Yesu anavyotuambia.
Mathayo
Mathayo 16
16 ngapi?
24.
Ndiyo, tunasoma maneno matakatifu katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 na mstari ule wa 24 unasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Umesikia jinsi Biblia ambayo ndio maandiko matakatifu yanatuwaswa. Ukitaka kumfuata Kristo, ujikane kwanza mwenyewe, alafu uchukue msalaba wako umfuate. Tuangalie Luka 9 9 9, Luka 9
Luka ngapi? 9 ngapi?
23.
Naomba sauti. Leo tunasoma Luka 9 mstari wa 23 tunasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Ndugu zanguni, tayari mnajua ya kwamba hapo ulipo, hapa nilipo mimi, ninapendekezwa, ninaangaliana eti kwamba nichukue msalaba wangu mwenyewe niupeleke kwa nani ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu, ambaye ndiye Yesu Kristo. Na wewe ambao unasubiria eti kwamba nikifa mimi unichukulie msalaba wangu nipelekee mimi, hapo unajidanganya bure. Unajidanganya bure. Yaani mnabaki mnadanganya nyie kwa nyie, lakini nakuambia kwa siku ya leo, chukua msalaba wako mwenyewe jitwike, alafu mpelekee yule aliye Bwana wa misalaba, ndio Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu awabariki katika neno fupi hilo.
Amen.
Abachangibwe angibwe longe nike mwaungwa hao ibafafanua ubanda msalaba. Sasa wechu babochwa katitu bana chila ngolobelo chani bucha sadaka bingi mube esani olya Ulia ose ohete ile imu ya kitu niko noyo saidia abe oyo bitatu kyoba na ipindi yani eni ipindi ya sadaka. Abe changiwe. Na karibu matinda nibo mukaribisha mbuka.
Benu miwechi miwechi obibyo ete byatenda lubonga omboo ya hotuba tukaribisha mboka ya F1 lumbaka la hotuba. Karibu mboka na kisha mboka bai onje ukundi ya wanasimba Cameroon obabangi pia bai onje. Karibu.
Miwechi Miyomolonge. Kwa niaba ya kijiji cha F1 ingewezekana kiongozi mkuu asimame na aongee, lakini ndiye aliyekutwa na haya majanga, na huyu ambaye amesimama ni msaidizi wake kiongozi wa F1. Basi tutoe hotuba fupi kwa ajili ya marehemu huyu ambaye amekwenda kutuacha. Tulimpenda zaidi. Baba yetu huyu alikuwa ni mshauri wa karibu zaidi. Aliishi ndani ya kijiji cha F1 bila mgogoro, bila tatizo na mtu yeyote yule. Basi kwa kuwa Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi, ametutangulia, acha tumtakie mapumziko mema. Pili, tuseme ya kwamba tutoe shukrani kwa majirani, kwa marafiki ambao wameacha shughuli zao kuja kulia na wana F1. Ni wengi wangekuwa makanisani, lakini waliona si vema, ni lazima waje walie na sisi watu wa F1. Tuwashukuru marafiki ambao mmeacha shughuli zenu. Iweni na moyo huo ambao mmekwenda kufanya kwa siku ya leo. Na tuseme ya kwamba tutakapojielekeza malaloni, kusiwe mtu wa kwenda nyumbani kwake. Ni lazima turudi tena mahali hapa, kile ambacho F1 imekiandaa kwa ajili ya maji, na wewe utumie kidogo, na Bwana tubariki. Amen.
Karibuni wanasimba Cameroon.
Miwechi Mio Mulonge. Niombe waresortisa wa A30, A31, A32 Lugufu tusogee hapa, wanasimba Cameroon. Tusogee hapa tuagane na mwenzetu ambaye alikuwa mwanamemba na ametuacha. Niombe sogeeni hapa tukomboe muda. Miwechi, basi nitawaomba kwa heshima ya marehemu tuweze kukaa angalau sekunde 10 za ukimya kumkumbuka yeye kwa kazi aliyoifanya na kuwakumbuka wengine wanamemba wa Simba ambao wametuacha. Sekunde 10 zinatosha. Miwechi Mio Molonge. Hawa ambao wamesimama mbele ya jeneza hili ni wanasimba Cameroon. Tulikuwa marafiki sana, majirani sana. Tunaweza tukasema ya kwamba hata kujiita kabisa wandugu. Tulipokuwa pale Rugufu, Mwisho wa kambi ya Lugufu ya kwanza tulikuwa na vijiji vyetu vitatu, A30, A31 na A32, ambavyo tulikaa chini tukaona ya kwamba vijana wetu waweze kuwa wanazagaa hovyo hovyo, waende wanaazima mipira huko na huko. Sisi tuliokuwa watu wazima pale, leo ndo wazee Nyarugusu, tuliweza kuunda timu. Timu hiyo tukaipa jina la Simba Cameroon, lakini sio ile ya Kameru wala ile ya Simba ya Dar es Salaam, lakini ilikuwa Simba ya kambini. Tulianza kwenye daraja la pili, na katika kuendelea kufanya vizuri tukapandishwa kwenye daraja la kwanza. Hatukudumu muda mrefu, kambi ya Lugufu ikavunjwa, tukaletwa hapa. Tunaambiwa ya kwamba yale mazuri tuyaige, mabaya tuyaache. Tulikumbuka mema na mazuri tuliyotendeana pale Lugufu kwenye vile vijiji vitatu, tukaona vema kuweza kubaki sio tena timu, lakini tubaki kama marafiki. Miwechi kweli tuliweza kukusanyana humu kwenye kambi ya Nyarugusu na tukaweza kufanya vikao, tukaona vema kabisa ya kwamba kundi hili lisimame. Tumesimama tukiwa tunasaidiana katika shida na raha, hasa tunapopatwa na majanga kama haya ya misiba, tunakuwa tunaitana kwa kuweza kusaidiana pia magonjwa. Hivyo basi tumepata fursa hii ya kuweza kupata taarifa ya kwamba mwenzetu Charles Mwabi King Monserapelela aliweza kutuacha. Hivyo tulikusanyana tena ili kuweza kumshindikiza kwa heshima na furaha. Hivyo ndugu yetu huyu alikuwa mwanamemba mzuri na mshiriki wa kundi na mtoaji michango kama kawaida. Tunakwenda kumpoteza kama jinsi tulivyompoteza ndugu yetu Mudimbe, kama jinsi tulivyompoteza mtoto wa Mbeki, kama jinsi tulivyompoteza mtoto wa Bajo, na yeye amewakuta hao, na sisi tutakuja nyuma yake kama Mungu akiamua hivyo. Hivyo basi tunalia na familia, tunalia na marafiki wengine wake pamoja na kanisa, na tunaweza tu kuaga ya kwamba tutakuja kuiona familia baadaye kwa mchango wetu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Pamoja naye. 15. Kwa kuwa twaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. 16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu, na mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tunakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijinieni kwa maneno hayo. Amen.
Haleluya. Nafikiri tumesikia jinsi.
Kuwa muda wa Adamu aweze kutubu kwa yale ambayo Mungu alimwagiza asiyafanye. Lakini Mungu alipomuuliza, wewe Adamu umefanya nini? Akachukua makosa yote akamtupia mwanamke.
Kwamba mwanamke uliyenipa ndiye aliyenisababishia mimi kutokukutii. Mungu atuhurumie sana. Kwa hiyo inawezekana una tabia ya kukataa kile unachokifanya, lakini kwa muda kama na huu, kwa muda bado ungali hai, Mungu anatuita tuweze kufuata yale anayoyatenda, kwa sababu baada ya wao kukosa, baada ya wao kutokutii hapa chini ya jua. Kwa maana hiyo hakuna mwanadamu anaweza akapita bila kufa. Hiyo haiwezekani, kwa sababu ni mojawapo ya malipizi ya kutokumtii Mungu. Sasa tutaangalia katika kitabu kifo baada ya Mungu kumwambia mwanadamu, kwa sababu umefanya hichi na hichi utakufa. Biblia inatuambia nini kuhusu kifo? Na mtu wa kwanza kufa alikuwa ni nani? Baraza, tusomee hicho hicho kitabu cha Mwanzo. Ndio. Tusomee Mwanzo 17 hadi 19.
Ndio tunasoma maneno matakatifu. Mwanzo sura yake ya 3 mstari ya 17 mpaka 19. Maandiko yanasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Bwana asifiwe sana. Kumbe kifo ni kurudi kwenye mavumbi. Hapo sasa ndiye Adamu akajua kumbe, aha, gisi Mungu aliniambia kwamba nitakufa hakika, ina maana nitarudi kwenda tena mavumbini, ambako mavumbini ndiko nilikotwaliwa. Lakini mwanadamu hakukufa hapo hapo, lakini tayari yale malipizi, ile amri ya kwamba utakufa hakika, ili tutawala sisi wanadamu katika maisha yetu. Kwa maana hiyo mtu anaweza kafa katika njia tofauti tofauti, lakini mwishowe ni kukufa. Tukisoma katika kitabu hichi hichi cha Mwanzo sura ile ya 4, ndugu tusomee hapo.
Okay, tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kuanzia pale 5 hadi 8 inasema, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? 7. Kama ukitenda vyema hautapata kibali, usipotenda wewe walakini yapasa uishinde. 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikiwa walipokuwepo uwandani, Kaini akamwambia Habili nduguye, akamuua. Ndio mwisho.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akasema hakika utakufa. Lakini katika andiko hili ambalo tumesomewa hapa tunakwenda kupata habari za Kaini kamuua ndugu yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya Mungu kuagiza kwamba hakika utakufa, ni dhahiri kwamba kuna watu wanakufa kwa kuuawa na watu wengine kama alivyofanya Kaini hapa. Kuna watu wanaokufa kwa kuangukiwa na mti. Kuna watu wanakufa kama alivyokufa ndugu yetu kwa magonjwa. Watu wanakufa katika aina mbalimbali mbali mbali sana, ambazo baada ya amri ya Mungu kusema kwamba utakufa, hata wanadamu wengine wana uwezo wa kuweza kumuua ndugu yake. Tukiangalia katika maandiko,
Bluetooth disconnected. Bluetooth connected.
mwenyewe alikwenda kutuagiza na kutuonya kwamba sisi kama wanadamu, sisi kama Wakristo tunatakiwa tumuogope yule ambaye ana uwezo wa kuua mwili na roho kuipeleka jehanamu. Bwana asifiwe sana. Na tutasoma kitabu cha Mathayo 10:27 hadi 28. Karibu.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kusoma maneno matakatifu katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 10 na mistari ya 27 mpaka
Salama salama. Aka ni aje?
Safi, unatenda kule.
28. Maandiko
Eh.
Bluetooth disconnected.
matakatifu yanasema,
Ukaenda uende na omba kiongozi mchango.
Bluetooth connecting.
Mchango wa nini?
Please wait.
Hii kwanza
niwaambialo ninyi katika giza lisemeni katika nuru, na
Zawadi. Akikupa 10 tunakula 5.
imeisha.
msikialo kwa siri
Ona, wewe ndo omba 10.
Yuko wapi kwanza?
lihubirini juu ya nyumba.
Yupo pale vile. Nenda ukamwangalie pale.
Kwake?
Msiwaogope wauao mwili, wasioweza kuiua,
Usimalize umeme, betri moja nasikia charge.
Kweli.
wasiweze kuiua na roho.
Moja isha huko.
Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Huyo ndiye tunastahili kumwogopa,
Bluetooth connected.
ambaye ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi, kwamba tuweze kumwogopa yule aliye na uwezo wa kuiangamiza mwili pamoja na roho. Na yale tunayoambiwa huko gizani tuyaseme kwenye mwanga. Na ndio maana tumesema hapa, ndugu zangu, kwamba hapa tunakuja kufarijiana kwa ajili ya ndugu yetu ambaye ametuacha. Lakini kwa sababu tunayo matumaini kwamba ataweza kuamshwa atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo, ni hakika kwamba sisi hatutokuwa na manunguniko ya mingi sana, kwa sababu neno linatuashiria sisi ambao tumo ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, tujapokufa lakini tuna uhakika wa ufufuo. Na ndiyo maana Yesu akatuambia katika kitabu cha Yohana, kitabu chetu cha mwisho, Yohana sura ile ya 11 ya Injili 25 hadi 27.
Ndiyo, tunasoma maneno matakatifu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 11 mstari wa 25 mpaka 27. Maandiko yanasema,
Katika imani ya ndugu na dada katika Kristo, CBM, huduma kanisani. Alikuwa mchunga hazina wa eklesia yetu. Aliishi miaka 5 katika maisha ya Ukristo. Tunayo matumaini ya kuonana naye tena hapa wakati atakaporudi Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Kisha bashiminji bamwicho ebo bangi bayonje. Bamwicho ebo bangi bayonje lumbaka luyenjwa isusanyo. Isaka bashiminji bamwicho bayonje. Bamwicho wake wa msewa watoshika bayonje. Bamwicho wake wa msewa bayonje bachwe. Bashekenene bamwicho wake wa msewa.
Saka bamwicho noshekenyenya bolombochi bose bolya bwa bashiminji lumbaka ono watoshika ano kono nkokolo mbele neto ishile elombochi ya bashiminji numba ya bashimwabi ashile msalangi weto obivyo nashekenyenya bolombochi bose bwa bashiminji lumbaka luyenjwa esusanyo shekenene bolombochi bwa bashiminji, bolombochi bwa bashiminji. Obibyo kisha bolombochi bose wa bashiminji na shekenyenya ibunde ya bashimwabi na shekenyenya bashimwabi mwabi oleano, mwabi oleano tamuse ibi asalangwa mwabi wose oleano ashekenene lubaka luyenjwa isusanyo lushimwabi, lushimwabi, lushimwabi lose na banasaka lushimwabi na shekenyenya familia ya Lulinda hange bana balolenda bai onje, bana balolenda bai onje lumbaka luyenjwe susanyo bana balolenda, bana balolenda bai onje, bana balolenda bai onje na bana saka bana balolenda bai onje bana ba machi baba shiminji, bana ba machi baba shiminji bose bai onje lumbaka luyenjwa isusanyo bana ba machi, bana ba machi, bana ba machi baba shiminji na anumana bana ba machi bai onje bana bamsewa hange bana ba marehemu bai onje, bana ba marehemu, bana ba marehemu bai onje lumbaka luyenjwa picha bana ba marehemu, bana ba marehemu bai onje lumbaka luyenjwa picha. Online group ubibyo online bamo shekenena nona malongo mama rehemu babi mawi onja lumbaka luyenjwa picha bana bose ba marehemu bai onja lumbaka lwa picha tanasaka online group bana ba marehemu bai onja lumbaka luyenjwa group bana ba marehemu, watoto wa marehemu, watoto wa marehemu karibuni, watoto wa marehemu karibuni, watoto wa marehemu karibuni, watoto wa marehemu kwa ujumla, watoto wa marehemu kwa ujumla, wa kiume pamoja na wa kike, karibuni sana, karibuni kwa ajili ya picha. Na FBI, kundi la FBI, FBI wajiandae kwa ajili ya picha. FBI karibuni, karibuni FBI kwa ajili ya picha.
FBI karibuni kwa ajili ya picha. Na baada ya FBI wajiandae Asara ni Asara. Asara, Asara wajiandae. FBI karibuni. Na baada ya FBI wajiandae Asara Asara. Na baada ya Asara Asara wajiandae wana Simba Cameroon. Karibuni kwa ajili ya kukomboa muda. Karibuni Asara Hasara. Kundi la Asara Hasara, karibuni. Kundi la Asara ni Hasara, karibuni. Karibuni, karibuni. Na huku wakiwa wanajiandaa wana Simba Cameroon. Wana Simba Cameroon, jiandaeni kwa ajili ya picha. Karibuni wana Simba Cameroon. Na baada ya Simba Cameroon watajiandaa familia ya Basango. Familia ya Basango, jiandaeni kwa ajili ya picha. Baada ya Simba Cameroon, karibuni familia ya Basango. Basango karibuni. Na baada ya Basango ni kundi la Igo Egle. Karibuni kundi la Egle. Igo. Kundi la Igo karibuni. Na baada ya kundi la Igo wajiandae marafiki. Marafiki wa marehemu karibuni. Marafiki wote kwa ujumla wa marehemu karibuni kwa ajili ya picha. Karibuni marafiki wa marehemu. Marafiki wa marehemu. Na baada ya marafiki wa marehemu wajiandae kijiji cha F1. Karibuni kijiji cha F1 kwa ajili ya picha. Karibuni kijiji cha F1. F1 karibuni kwa ajili ya picha. Na baada ya kijiji cha F1 nikaribishe kanisa kwa ajili ya picha. Karibuni kanisa kwa ajili ya picha. Lakini huku bado tunaendelea kuhamasisha kwa yeyote aliye na mchango, chombo kiko hapa mbele yetu kwa ajili ya kuchangia. Basi tunahitaji familia ya Bashamakolo. Bashamakolo karibuni.
Karibuni Bashamakulu kwa ajili ya picha. Karibuni Bashamakulu kwa ajili ya picha. Wadogo zetu hao Bashamakulu, wadogo zetu. Bale betu bato Bashamakulu babu babwenzeso sana. Betu bato cholo bale la byangeno ule wabo lo mweno. Cholo bale la lo mweno.
Ndiyo njia ya kweli na uzima. Na yeyote akuaminie, ijapokuwa amekufa, atakuwa mzima. Tuna matumaini hayo, na hakika tuna imani ya kwamba siku ambapo utakuja kusimamisha ufalme wako hapa duniani, wote ambao watakwenda kulitii neno lako watapata kibali ya kurithi uzima wa milele. Hacha tuchukue nafasi kwa ajili ya kumshindikiza ndugu yetu. Baba, tunaomba malaika zako wapate kututangulia, Roho wako Mtakatifu aendelee kutufariji, neema yako iwe pamoja nasi, amani yako iwe pamoja nasi, malaika zako walinzi wawe nyuma yetu, kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu. Sema amen.
Amechangibwe. Jameni, tuchange utaratibu mpaka betu bosi kama nga tukiuma tukikushika tumi oro mboka ichwa ono imoro wa kwanza tutochanga twachuyele echa ineto toe ewake mweko bunibuni ili toyowocha ali awachelele. Asante. Toa wimbo bwana tu. Karibuni tusaidizane.
Ange anapita kwa nyuma ange. Simukuye huko. Sanduku bacho cha ng'ombe sanduku bacho
Ushile vurugu. Sorry kodi ambaka be jiji.
Hapo kuna msalaba hapo, piteni piteni. Oya bora. Oya bora, pole pole. Oya bora. Taratibu. To.
Wajipange.
Tosa ngomba ile.
Taratibu. Kanisa ipo jamani, mwache ya hivyo.
Taratibu. Olengera chibele. Olengera chibele. Olengera chibele. Toya.
Babutwa tutangoma ngonye nyabimu bisi tafadhali. Basaya burugwe kibasaya burugwe. Nunu sukwa yino obe tufikile ni wo omuyetile bino tawe bino lwakibiwe. Lakini o eme wachitile lusu mama ndi obuyo ulala. Paka unachurusha. Bwana asifiwe.
Amen baba.
Msomaji, tusomee kitabu cha Ayubu. Aliyekuwa karibu asome kitabu cha Ayubu sura ya 7 mstari wa 6 hadi wa 10. Karibu kwa usomaji. Na baada ya usomaji huu, ndugu Hamisi atatoa maombi.
Ayubu sura ya 7.
Omoto enda bino. Obe omoto enda. Ama mochimba. Dangote locha ono tunaenda bange. Enda kiongozi, enda kiongozi. Kiongozi ulo.
Hata ngwenda kiongozi hao.
Kiongozi ulo. Kiongozi okyo.
Zumo ya kabisa.
Elombo okyo.
Elombo ide village.
Ale serious.
Atu ate asha atu ate sanduku.
Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Tunasoma maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka 3 unasema: wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Tumesikia maandiko, aliye na masikio na asikie. Asante. Haya, tuanze kufunika. Toa wimbo Bwana.
Tuangalie kurasa ya 39. Kurasa wa 39.
Tuanze mwagia, tuanze.
Mwagia tu.
Tuanze kumwagia.
Nena nami Bwana Yesu, nami na watu ninene, na ulivyo nitafuta, nitafute na wengine, niongoze Bwana Yesu, niwe kiongozi tena, nilishe na niwalishe wenye njaa yako Bwana. Unistareheshe Bwana, niseme ya kuwatunza wahitaji yo kwa neno pindi zikiita Ikaza niongoze Bwana Yesu, niwe kiongozi tena, nilishe na niwalishe wenye njaa yako, mana nijalize ujavyo hata nijawe na wewe kwa mawazo na maneno na kazi si
Wenye njaa yako mama,
Tata tuigera wewe nikinge.
nisiyefaa upendavyo
Tuigera wewe nikinge wane.
raha yako
Tata bi wabona bibi no zibi wabona no zuya no
maezi Bwana
Tata wane. Kinge. Awabye. Awane tata. Tata wane benwe no bala bene ay bana benu le le wale wale tile tata wane. Tata wane. Tata e. Tata wa to sika na beni tata e. Bela ta chwe kalelo tata e.
Mwandame tu kweli kundi ndogo, watu wa Mungu, la mababa zetu ni letu fungu, hatutengwi nao, moja imani, tumaini moja na moja dini. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame tu. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame tu. Haya mbele watu nasi njiani, inueni mioyo nanyi sifuni, heshima na sifa ni ya mfalme, juu hata chini sana zivume. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame tu. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame tu.
Jamani, umonono mwenendo tuchihine. Umonono mwenendo.
Fungua kurasa ya 138, 33, 133, 33. Mwamba wenye imara, kwako
Kwako nitajificha,
maji
yale na damu yaliyotoka humu kuziondoa dhambi,
yaliyotoka unifanya
mshindi, kuziondoa dhambi,
unifanya
mshindi kazi zote pia
kwa sitimize
sheria, nijapofanya bidii, nikilia kwa kusihi, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa,
nijapo hayaishi hayaishi
makosa, ndiwe wa kuokoa.
niwe
Sina cha mkononi, naja msalabani, mimi tupu nivike, ni mnyonge nishike, mimi mchafu naja, nioshe sipotee, mimi mchafu naja, nioshe sipotee.
naja nioshe nioshe
Echaleni ite tanwa elite tema.
Ndi power enu. Echale enu no.
Ndumbafu. Ona macho ono sawa sawa.
Nije kiti cha rehema,
Oh, amalo cha beni yo bita. Abana. Oli nchita mano.
Magoti kwako unisamehe. Yesu, Yesu, naomba nisikilize.
Nabotosha leye. Nabotosha leye.
Au kamera sio.
Isa. Isa. Isa.
Isa, yo mamona kamera.
Salama. Isa hebu.
Tayari Isa hebu. Tayari. Tekelelaga wone. Ole mosemu amone olubino. Tolela na mwisho itetecha.
Nipe amani moyoni naomba, nipe amani moyoni na upendo, na upendo atakuje.
Rekodi hata sura yangu ionekane. Sasa milima kano chao. Ah, iko moto hii, iko moto. Tembe.
Mboga.
Hizi mboga za
Mbona waonyeshi wapakuaji?
Mwana tuoneshe.
Ila wapata vali.
Kata ngoma ngolo ta. Ngoma ngota ngolo tuwete miima bino.
Mlekase washikala.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.